Sauti ya Kilimo, Mifugo na Uvuvi.
Okay, kama nilivyosema mwanzoni, yale tulipata changamoto ya kuprocess maziwa. Kwa hiyo ninakusanya yale maziwa, yanakuja yanachujwa, yakishachujwa yanachemshwa. Hili ni jiko la kuchemshia maziwa. Hii hapa unayoiona ni sufuria likubwa linajazwa maji. Hapa unawasha moto, then yale maji ukishajaza maji hapa unachukua zile can za lita 50 50. Hii ina uwezo wa kuchukua can tatu. Kwa hiyo unajaza maziwa kwenye lita 50, can tatu ambayo ni lita 150, unatumbukiza kwenye maji haya yanayochemka, unafunikia. Kwa hiyo unachemsha mpaka inafikia digrii 90. Baada ya digrii 90 unaondoa kwa ajili ya kwenda kupoza. Kwa hiyo katika kuprocess ukishayatoa hapa ndio unayapeleka kwenye eneo la kupozea, kwa sababu unatakiwa upoze. Kwa hiyo hivi visima vilivyoko hapa ni kwa ajili ya kupozea. Kwa hiyo ikishatoka pale yale makeni yanatumbukizwa hapa, inapoa, then unaondoa. Hizo keni ninazozungumzia ni hizi za aina hii ya kupaki maziwa. Sasa yakishapoa hapa yakiwa kwenye degree 20, 22 kutegemea na utaratibu ulivyo, yanachukuliwa hapa, yanakuja kuchanganywa na culture. Hapa ndio yanakuja kuwa process kwa ajili ya mtindi. Yakishatengenezwa hapa kwa yamechanganywa hapa vizuri, yamewekwa na culture, then unaondoa, unaenda kuyahifadhi hapa ndani, ambayo yanasubiria sasa kipindi mpaka yawe yanahifadhiwa hapa mpaka yanaenda kuwa mtindi kwa masaa 22 kutegemea na culture ulioweka. Baada ya masaa 20 then tayari una mtindi wako ambao uko vizuri. Na hii friji kidogo tunaitumia kwa ajili ya kuwekea culture na nini, lakini tunatumia solar, tumeweka solar, na hii ndo culture tunayotumia kutoka Ufaransa kwa ajili ya kutengenezea mtindi. Hatutumii hizi za kienyeji. Kwa hiyo na hii nataka iwe kwenye sehemu baridi, kwa hiyo ndio maana tuna hii defreezer hapa kwa ajili ya kuiweka katika ile baridi ili tuweze kupata mtindi ambao unafaa.
Sauti ya Kilimo, Mifugo na Uvuvi.